Go to start our service by singing the worship song, and then we will be praying for opening our session. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I love you, my Jesus. Hallelujah. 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 Oh, I love you, my Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I love you, my Jesus. Hallelujah. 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 Oh, I love you, my Jesus. Okay, due to time, let us pray for opening our service. Lord Jesus Christ, thank you for this time. Thank you for this moment that you have provided upon our life. Thank you for all things good that you have done in our life. Thank you for your protection. Thank you for your security. Thank you for this life. Thank you, Lord Jesus, for giving us all the needs that we have been in need of. Jesus' mighty name, thank you for this time. This is a very wonderful moment that we are going to have a worship with you, to have a communion with you, Lord Jesus Christ. And we believe that you, Holy Spirit, you are here so that you can touch us and you can help us in our weaknesses. In Jesus' mighty name, before you, we need, Lord, your purification. We need you to sanctify our hearts and spirits and our souls in the blood of the Lamb. In Jesus' mighty name, give us the power and give us your grace, give us your favor so that we can listen, so that we can profit during this time when we are going to hear your word. In Jesus' mighty name, and I put your servant before you. We need you to give her your Holy Spirit and the power in Jesus' mighty name, so that she can propound, she can address your word in the right way you need. In Jesus' mighty name, we pray and believe in you. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. We have about 18 minutes. Let me direct welcome the servant of God today to come here to address the word of God. Welcome, madam.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, we would like to thank God for giving us the grace to be here today.
Sawa, tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa hapa siku ya leo.
We know it's not by our minds or by our power,
Kama mnavyojua kwamba sio kwa akili zetu au kwa uwezo wetu,
but it's by the grace of God.
lakini ni kwa neema ya Mungu.
So our interpreter has already opened our service,
Kwa hiyo mtafsiri wetu tayari ameshafungua kipindi.
and he has prayed for the word of God.
Kama again.
And he has already prayed for the word of God.
Na pia ameshaomba kwa ajili ya neno la Mungu.
So straightly, we are going to start with the word of God.
Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kuanza na neno la Mungu.
Okay, the word of God of today
Neno la Mungu la leo
is about prayer.
linahusu maombi.
Okay, the word of Today is about prayer.
Neno la leo linahusu maombi.
We are going to look on the meaning of prayer.
Tunakwenda kuangalia maana ya maombi.
Prayer is a communication between people and God.
Maombi ni mawasiliano kati ya watu na Mungu.
Is a way in which we use to communicate,
Ni njia ambayo tunaitumia katika kuwasiliana,
to take our needs to God,
kuchukua mahitaji yetu kwa Mungu,
to thank God,
kumshukuru Mungu
and to show God that we are grateful for His kindness.
na kuonyesha kwamba tuna shukrani kwa Mungu kwa wema wake.
Also, prayer is a two-way process.
Lakini pia maombi ni swala la mabadilishano kati ya maeneo mawili.
So we send to God our needs,
Kwa hiyo tunapeleka mahitaji yetu kwa Mungu
and we have to listen also to God what He has to say to us.
na pia tunapaswa kusikiliza toka kwa Mungu anasema nini juu yetu.
So when we are praying,
Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba,
we should not just take our needs to God without listening to Him.
hatutakiwi tu kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu, tunapaswa pia kumsikiliza.
So when we pray, we should also give time to listen to God what He has to say to us.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba lazima tuwe na muda tumpe Mungu na kusikiliza kile anasema kuhusu sisi.
So when we do that, we will have completed the true meaning of prayer.
Kwa hiyo tunapofanya hivyo tunakuwa tumekamilisha maana kamili ya maombi.
Okay, so we are going to look on the purposes of prayer.
Sawa, tunakwenda kuangalia makusudi ya maombi.
So why should we pray?
Kwa nini tunapaswa kuomba?
First,
Awali,
prayer helps us to confess our sins.
maombi yanatusaidia sisi kuungama dhambi zetu.
When we go to God with prayer, we ask for God's mercy
Tunapokuwa tunaenda kwa Mungu kwa njia ya maombi, tunaomba rehema za Mungu
so that God can be able to forgive us all our wrongdoings.
ili Mungu aweze kutusamehe sisi makosa yetu.
Another thing, we go to God for petition.
Kitu kingine, tunakwenda kwa Mungu kwa ajili ya
When we asking God for something.
tunakwenda kwa ajili ya maombi ya kuhitaji kitu toka kwa Mungu.
So we go to God when we have various needs.
Kwa hiyo tunakwenda kwa Mungu tunapokuwa na mahitaji mbalimbali.
Because God said, ask and it shall be given to you.
Kama gani?
Because God said, ask and it shall be given to you.
Yeah, kwa sababu Mungu anasema mtaomba na mtapewa.
So we go to God to present our various needs so that God can be able to grant us our needs.
Kwa hiyo tunakwenda kwa Mungu ili kuwasilisha mahitaji yetu ili Mungu aweze kutupatia.
Another thing is intercession. This means praying for others.
Kitu kingine ni maombezi, maana yake kuombea watu wengine.
So we go into prayer so that we can be able to pray for the needs of other people.
Kwa hiyo tunakuwa katika maombi ili tuweze kuomba kwa ajili ya watu wengine,
Because also God insists us so that we can be able to pray for one another.
kwa sababu Mungu pia anatusisitiza kwamba tuweze kuombeana sisi kwa sisi au kuombea watu wengine.
Another thing is thanksgiving.
Na kitu kingine ni kutoa shukrani.
God has given us and He has done for us many good things.
Mungu ametupa sisi vitu vingi sana.
So when we go in prayer, we also go to God with thanksgiving for the things that God has given us.
Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi, maana yake tunakwenda kumshukuru pia Mungu kwa yale aliyoyafanya kwetu
And praising God for His greatness.
na kumsifu Mungu kwa ajili ya ukuu wake.
Okay? So, we are going to read from the book of James,
Kwa hiyo tunakwenda kusoma katika kitabu cha Yakobo
chapter 5, verse 16.
sura ya 5 mstari wa 16.
James chapter 5, verse 16.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
You can read.
Tasoma kwa Kiswahili, waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Okay, we see this verse.
Tunaona huu mstari
It shows us about confessing our sins.
unatuonyesha sisi kuungama dhambi zetu.
So before we go in prayer,
Kabla ya kwenda kwenye
Sins.
Tunapaswa kutubu dhambi zetu,
Because when we pray without repenting our sins,
kwa sababu tunapoomba bila kutubu dhambi zetu,
God will not listen to our prayers.
Mungu hatasikiliza maombi yetu,
Because the prayers of a sinful man,
kwa sababu maombi ya mtu mwenye dhambi
they are like noises in the ears of the Lord.
ni kama kelele katika masikio ya Mungu.
So whenever we go in prayer, we have to confess first our sins before we take our needs to God.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda kwenye maombi, tunapaswa kwanza kutubu dhambi zetu kabla hatujawasilisha mahitaji yetu.
Okay, here we see also, Papi says, and pray for one another.
Lakini pia ukiangalia kipengele cha pili kinasema kwamba na kuombeana.
So we see that God wants us to pray for one another.
Kwa hiyo Mungu pia anataka aone sisi tunaombeana.
Don't go just in prayer and pray for yourself every day.
Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi,
Don't just pray for yourself every day.
usiombe kwa ajili yako tu kila siku.
You have to pray for others too.
Unapaswa kuomba na kwa ajili ya wengine pia.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Okay, now we are going to see about the elements of prayer.
Lakini sasa tunakwenda kuona vipengele muhimu vya maombi.
So we are going to see how should we pray.
Na kwenda kuona namna gani tunapaswa tuombe.
Yes. From here, we see that when we enter in prayer,
Kutokea hapa tunaona kwamba tunapokuwa tunaingia kwenye maombi,
the first thing is to confess which we have sinned.
jambo la kwanza ni kuungama kama tulivyoona,
But we have to praise also God for his greatness.
lakini
We have to praise God for his greatness.
pia tunapaswa kumsifu Mungu kwa ajili ya ukuu wake.
So when we go in prayer, we have to thank first God for the great things he has done for us.
Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, cha kwanza tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili ya makuu aliyoyafanya.
And then after thanking God is when we take our needs to God.
Na baada ya kumshukuru Mungu, sasa ndio wakati mwafaka wa kuwasilisha mahitaji yetu kwa Mungu.
Here we are going to read from the book of Matthew, chapter 6.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6.
Chapter 6.
Hatupaswi kuomba kwa maana ya kwamba watu wengine watutazame sisi.
We are supposed to pray so that God can be able to hear our prayers.
Tunapaswa kuomba kwa lengo la Mungu kusikia maombi yetu.
Also, we're going to read from chapter verse 9 to 13.
Pia tutakwenda kusoma kuanzia mstari wa 9 hadi wa 13. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen. Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see here there are those elements of prayer. When Jesus was teaching his disciples how to pray.
Kwa hiyo hapa tunaona kuna vipengele vya maombi wakati Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba.
So we see here Jesus started with thanksgiving and praising God.
Kama gani?
So we see here Jesus started with thanksgiving and praising God.
Kwa hiyo tunaona hapa katika hivi vipengele kwamba Yesu alianza na kumshukuru Mungu.
Okay, we see he says,
Tunaona anasema,
"Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven." So we see Jesus starts with praising God and uplifting God.
kwa hiyo tunaona hapa kwamba Yesu alianza kwa kumsifu Mungu na kumuinua.
And showing that even if he is praying, but he is leaving to God's will to be done.
Na anaonyesha kwamba hata kama anaomba lakini anayaacha mapenzi ya Mungu yachukue nafasi.
So when we pray, we might be asking for something, but that's what we're asking for is not according to the will of God.
Kwa wakati mwingine tunapoomba tunaweza tukawa na mahitaji, lakini kile tunachoomba hakiendani na mapenzi ya Mungu.
So we have to also live to God so that his will will be done in our lives.
Kwa hiyo tunachopaswa ni kumpa Mungu nafasi ili aweze kuruhusu mapenzi yake achukue nafasi kwenye maisha yetu.
Because we know that God wants the best for us.
Kwa sababu tunajua kwamba Mungu anataka kilicho bora zaidi kwenye maisha yetu.
So we see after Jesus praising God, he now went to ask him his needs.
Kwa hiyo tunaona Yesu baada ya kumsifu Mungu sasa ndo anaenda kwenye mahitaji.
We see here from verse 11, it says, "Give us this day our daily bread."
Kwa Kwa hiyo tunaona katika mstari wa 11 anasema utupe leo riziki yetu.
So this is where Jesus takes his needs to God.
Kwa hiyo ndo hapa tunaona kwamba Yesu anachukua mahitaji yake anayapeleka kwa Mungu.
After praising God and lifting God.
Baada ya kumsifu Mungu na kumuinua.
Also in verse 12 we see that he says, and forgive us our debts as we forgive our debtors.
Na kwenye mstari wa 12 anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu.
So we see here, he wants us to be forgiven our sins.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba anataka sisi tusamehewe dhambi zetu.
This shows that we have to repent to God.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba tunapaswa kutubu mbele za Mungu.
So we also see that God says, forgive us our sins as we forgive those who sin against us. So this is when we go and ask for forgiveness to God.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea.
So when we ask him for forgiveness, we should also forgive others.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba msamaha, tunapaswa kuwasamehe na waliotukosea.
If you have not forgiven others, also God will not forgive you your sins.
Kwa hiyo tusipowasamehe wengine, Mungu hawezi kutusamehe sisi.
May God help us.
Mungu atusaidie.
When we enter in prayer, we have to make sure that we have no grudge against anyone.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, tunapaswa kuhakikisha kwamba hatuna kwara na mtu yeyote,
So that when we go in prayer, God can also forgive us our sins and listen to our prayers.
ili tunapokuwa kwenye maombi basi Mungu aweze kutusikia maombi yetu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Also, another important thing in prayer, we have to need the help of the Holy Spirit.
Pia kitu kingine cha muhimu katika maombi, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu,
Because the Holy Spirit helps to pray for us.
kwa sababu Roho Mtakatifu hutusaidia sisi kuomba,
Because he can pray for us better than we can pray for ourselves.
kwa sababu anaweza akaomba kwa ajili yetu katika ubora zaidi kuliko sisi,
Because he knows what we need most.
kwa sababu anajua hitaji letu kuu ni lipi.
So we are going
Soma
Yes. Chapter 16.
mstari wa 16 anasema furahini siku zote,
Yes.
ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So we see here God insists us on verse 17 that pray without ceasing. So God insists us to always pray
Kwa hiyo tunaona hapa katika mstari wa 16 Mungu anatusisitiza kuomba. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba kila wakati bila kukoma.
without ceasing. Because prayer is a great tool.
Glorify our Lord. Then we are going to play all of us this morning. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
This type of prayer, so everybody can play or for any language. Father, in the name of Jesus Christ, we glorify you because you tell us about the importance of the prayer in our life. We return your power. We return your power for you. You is God with us. Thank our Lord because you love us every time. You need to be before you, Lord. We glorify this morning for this service have do this time. Now we are going to glorify you, our Lord, because you love us so much. Thank you for all things this morning you have done for us. Thank you for our preacher this day.
Thank you for all things. We return your glory to you. We are going to say thank you, our Lord. We are going to say thank you, our Father, because you are here to enable us, to teach us, to tell us good things for you. We bless you in the name of Jesus Christ. We are going to postpone this period in the name of Jesus Christ. We pray and believe. Amen. Amen. Hallelujah. God bless you. Thank you. Thank you very much, our preacher. Let us give our hand to bless you. Thank you very much.